Kwa jina naitwa Margaret David Mzukila, nakaa Kigamboni. Kwa maoni yangu nasema labda navyoteua vijana, labda kuna wengine alioteua naona wako sawa. Na mfano Mwana FA, kwa sababu wizara aliyompa ni yeye muda mrefu ameanza mziki. Kwa hiyo nadhani hiyo wizara aliyompa yeye ataifanyia vizuri, kwa sababu anajua changamoto zake, anajua namna ya kuwa wanapitia maswaibu gani wasanii wanapitia hizo wizara hiyo, wengi wanakuwa wakifika wanashindwa, lakini kwa yeye kwa sababu muda mrefu ameanza na hayo mambo, kwa hiyo kwa kwake mimi nadhani yeye yuko sahihi kumteua Mwana FA. Na washauri kwa mfano, na washauri wote waliopewa nafasi wakazitendee haki, wakasimame kwa ajili ya kusaidia wananchi, wasisimame kwa ajili ya manufaa yao. Yaani wasimame kwa kuwa kujua wananchi wana matatizo gani, wana uhitaji gani, kwa hiyo wakasimame kwa ajili ya hilo na kwa ajili ya nchi na wananchi.
Mimi naitwa Aminieli John Msuya. Kuna umuhimu mkubwa wa vijana nao kuteuliwa kwenye nafasi za uteuzi. Mfano tumeona ukuu wa wilaya, unaibu waziri, uwaziri, kwa sababu wanapoteuliwa vijana nao wanaweza kufanya kazi na wale watu wazima, kwa maana watu ambao wameshakuwepo kwenye uongozi kwa muda mrefu, na ile generation ya wazee nayo itaenda itaondoka. Hawa vijana watapata uzoefu kupitia wale wazee. Kwa hiyo baadaye tutapata viongozi wazuri watakaokuwa wanatoka kutokana na uzoefu wa hawa wazee walioupata, yale ya kuboresha walioyapata vijana, kwa sababu pia maisha yanaenda yanabadilika. Mfano kiongozi aliyokaa kwenye uongozi miaka 20 iliyopita na kijana ambaye anaingia kwenye uongozi leo, kuna mambo ambayo kijana amejifunza kwenye ujana wake ambayo atayachanganya na yale aliyopata kutoka kwa mzee. Kwa hiyo ni jambo zuri na naona liko sawa.
Naitwa Ali Nyange, naishi Kawe hapa. Nafikiri itasaidia kuwa kila baada ya muda mheshimiwa anapokuwa anabadilisha na kufanya uteuzi mpya, unamaanisha kwamba kuna mazuri ameyaona kwa hao waliowabadilisha, au kuna machache mapungufu aliyoyaona kwa hao wanaowabadilisha. Maana yake ni nini? Maana yake anapokuteua wewe kutoka katika wilaya moja kwenda katika wilaya nyingine, ina maana kipo kizuri alichokiona katika wilaya ile ulichokifanya, anakupeleka uende ukakifanya katika hiyo wilaya aliyokupeleka. Au labda kuna kibaya ambacho kuna mapungufu aliyaona, kuna kukwamishwa amekuona, kuna vitu kaviona katika hiyo wilaya uliotoka, anakupeleka katika wilaya nyingine ili akuone na utendaji wako na uendelezi wako katika kazi jinsi unavyofanyika. Kwa mimi naona ni kitu kizuri kuliko kumweka mtu katika sehemu moja ambayo mpaka sasa anazoeana pale, anaanzisha familia pale, inakuwa sio kitu kizuri. Lakini kumhamisha mtu katika utendaji wake, kumhamisha katika sehemu nyingine, nia na mazumuni utendaji uendelee kuwa mzuri, aendelee kujulikana zaidi.